Mgirigashi, ili watambue sifa za Mgirigashi, jinsi alivyo, matendo yake alivyo. Wagirigashi ilikuwa ni taifa ambalo linaishi katika nchi ya Kanaani. Walikuwa ni watu wanaishi katika matope. Hebu sema matope. Walikuwa na asili ya kwenye udongo. Kama ukiangalia unakuta watu wa kwenye mila wanapenda kuweka udongo, wanapaka udongo kwenye mili mweupe, wana mambo mengine ya mwilini mwilini, maanake wanajiunganisha na ardhi na nchi ile, kwamba haiwezekani kabisa Israeli wakaingia hapa wakamiliki hapa, kwa sababu walisikia kwamba wanakuja. Hasa Mgirigashi ni roho ya mwili, roho ya uovu. Unapokuwa umeokoka lazima ukatae matendo ya mwili. Mgirigashi ni dhambi inayokuotea. Mgirigashi ni tamaa ambayo ipo katika maisha yako. Umeokoka lakini tamaa mbaya ipo. Umeokoka lakini uongo ni chakula chako, ni chakula chako. Umeokoka lakini matendo maovu ni kawaida, ni kawaida. Mgirigashi ni taifa lililoandaliwa kuwafanya Israeli wasiende mbinguni, wasiende mbinguni. Mgirigashi linawaunganisha na mwili na matendo ya dunia ya dhambi. Mgirigashi ni dhambi inayomfanya mtu asimuone Mungu. Lilikuwa ni taifa. Mungu anawaambia wakiwa katika tambalale, lazima wavue matendo ya mwili, lazima wakatae dunia na mambo yake, lazima wakubali kugeuka na kutoka katika mazingira ya dhambi na uovu na tamaa za dunia hii. Lazima watambue kwamba kuna mahali wanaelekea. Lazima uvue matendo yote ya mwili, lazima ukatae vitu vinavyokuvutia kwa shetani, lazima upinge yale ambayo shetani anayaleta kwako kama mtego. Lazima uondoe kabisa na kufukuza vile ambavyo vinafanya Mungu asikusikilize. Mgirigashi ni ile dhambi, ni ile tamaa mbaya, ni ule uovu, ni yale maneno ya kukatisha tamaa. Mgirigashi ni taifa la mwilini. Mgirigashi hawezi akakubali ufunge na kuomba, atasema hapana, hapana, njaa, nani atakula chakula? Mwili utazofika. Mgirigashi anazungumza ndani ya mtu. Nenda ibada, Mgirigashi yupo kwa ajili ya mambo ya mwili. Utachelewa kazini, wateja watakuja, utapishana na hela, maisha yanaendelea. Usiende, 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 usiende. Mgirigashi anazuia chochote ambacho mtu anataka kukifanya cha kimungu. Yuko Mgirigashi amesimama kwenye maisha yako, anazuia, anakuonyesha mambo ya dunia, mambo ya mwili, mambo ya dunia, tamaa za dunia, vitu vya dunia. Na ndio maana nasema hatuenendi kwa macho, tunaenenda kwa roho. Na Paulo anasema tusiviangalie vile vinavyoonekana kwa macho, viangalie vile visivyoonekana, kwa sababu vile visivyoonekana vya imani hivyo ni vya kudumu, lakini vinavyoonekana ni vya kitambo, ni vya muda mfupi, vinakuvutia duniani chini ili usipate baraka. Lakini yale unayoyatenda ambayo hayaonekani kwa macho, hayo ni ya milele na milele na milele, yana thawabu kwenye maisha yako, yanakuletea baraka, yanakuletea ushindi, yanakuletea ulinzi. Lakini yale yanayoonekana ambayo yanakuvutia duniani yanaharibika, ni ya kuoza. Mgirigashi analeta vitu vya kuoza, analeta vitu vya kupita, vya kitambo kidogo. Mgirigashi anamvuta watu wasifanye mambo ya Mungu. Ukitaka kumtolea Mungu, Mgirigashi lazima alalamike. Utakula nini? Utafanyeje? Ukitoa hiyo hela, hey, nyumbani, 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 mchango, usiende kanisani. Mgirigashi anarudisha hata watu ibada. Mgirigashi Analalamika. Hata katika maombi haya Mgirigashi amesimama. Ukitaka kuona Mgirigashi amesimama, watu ambao hawajaja hawaombi, hata waelewi kwamba kanisani sasa kuna maombi, hawajui. Wamesikia lakini wanashindwa. Kitaka kufunga na kuomba, Mgirigashi anainuka. We ukae tu na njaa, haiwezekani. Toka asubuhi nisile, nisinywe chai, nisile chakula mchana, ni hey. Mgirigashi analalamika. Utatembeaje? Utafanya, utaoshaje vyombo? We utachotaje maji? Mwingine akasema nitasukumaje mkokoteni? Hey. Mgirigashi analalamika, ana malalamishi. Bwana akanena na Musa, mtakapoingia katika ile nchi, mataifa saba yenye nguvu. Mhiti anafanya kazi yake, Mgirigashi anafanya kazi yake. Ni mtu wa matope, mtu wa mwilini, analeta vitu vya mwilini, vitu viovu vya kuwashusha chini taifa la Bwana. Lakini Bwana akawa ameliona, akawajulisha Israeli kwamba yupo Mgirigashi, uko mwili ambao unakutesa, yako mama ambaye amekubana, yako vitu ambavyo vinakufanya usiinuke, vinakufanya usimuone Mungu, yako mambo ambayo yanakuzuia usifike kwenye hatima maisha yako. Anasema mtakapoingia katika wokovu lazima ukafukuze kabisa hilo taifa. Ukiliacha litakuwa kama sindano kwenye macho yako, litakuwa ni mwiba kwenye mbavu zako. Lazima Mgirigashi aondoke, lazima uyavue matendo ya mwili, lazima ukatae kulalamika kwa mwili, lazima ukatae mambo ya dunia, lazima upinge dhambi ambayo inakuotea, ile inayokufukuzia kila siku usiku na mchana. Kuna dhambi zinazofukuzia watu.